Asante sana wababe wa kivita, asante sana wanaukuu wa Mwafrika na wale wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia ndani ya IBM Channel, ndani ya MBM Channel. Kikubwa zaidi tupate taarifa na maarifa yakatusaidie maishani. Sasa duniani ni uwanja wa vita, kwa maana kwamba wazungu bado wameendelea kumalizana kwa sababu wameshindwa kukubaliana, kuto kukubaliana na uhalisia. Ndio maana unaona Bakhmut haifai, Bakhmut imeisha. Na sio tu Bakhmut kwa ujumla, sehemu kubwa sana ya eneo la mashariki mwa Ukraine, sehemu kubwa sana imeisha. Hakuna maisha kabisa, kwa sababu ukiangalia tangu vita vianze, ndio maana Vladimir Putin alisema wazi kabisa, nitawarudisha enzi za ujima, nitawarudisha enzi za ujima, na amefanikiwa kwa kiwango kikubwa sana kuirudisha ama kuwarudisha wazungu enzi za ujima. Na lakini pia vile vile wazungu, mbali na kwamba Urusi alisitisha uuzaji wa gesi nchini Ukraine, lakini bado mataifa makubwa, makampuni makubwa barani Ulaya wameona wazi kabisa hawawezi kuishi bila gesi ya Urusi. Hawawezi kuishi bila gesi ya Urusi. Na mtakumbuka niliwaambia mwaka jana kwamba gesi nchini Ulaya ama barani Ulaya, gesi ni kitu cha msingi sana. Gesi barani Ulaya inahitajika sana gesi. Yaani gesi ina umuhimu mkubwa kuliko jambo lolote lile barani Ulaya. Yaani gesi ndo kila kitu barani Ulaya. Sasa baadhi ya makampuni makubwa huko Ulaya yameshindwa kuishi bila gesi ya Urusi. Wazungu wameshindwa kuishi bila gesi ya Urusi. Gesi ndio kila kitu kwa wazungu. Ukiwanyima gesi wazungu umewamaliza. Ukiwanyima gesi wazungu umewamaliza. Yaani umewaua. Na ndio maana unaona wazi kabisa uchumi wao pia umekufa. Unaona wazi kabisa pesa zao zimepoteza thamani tena, ni kama makaratasi bi. Unaona wazi kabisa viwanda vyao vimekufa. Unaona wazi kabisa mabenki yao wazungu wamekufa. Unaona wazi kabisa mabilionea wao wamefilisika. Unaona wazi kabisa tabaka la kati, watu waliokuwa na kipato cha wastani pia wamedrop, wameshuka, wamerudi kwenye umaskini wazungu jamani. Naona wazi kabisa hali Ulaya ni mbaya, vibenki vidogo vidogo zaidi ya 200 vimekufa. Hali ni mbaya kwa sababu wao wenyewe tu walishindwa kuelewa kwamba mambo yasiyowahusu yaacheni kama yalivyo. Wao wenyewe kwamba ndugu wakigombana, wewe shika jembe kalime, huu usemi wangeutumia wazungu kwamba ndugu wakigombana, wewe kashike jembe nenda kalime. Unaona wazi kabisa wazungu walisahau ya kwamba unapoona nyumba ya jirani yako inaungua, unapoona nyumba ya jirani yako inaungua na ya kwako inaungua, nenda kwanza nyumbani kwako, kazime kwanza moto nyumbani kwako kwanza, kazime moto kwenye nyumba yako kwanza, afu then baada hapo ndio uende ukamsaidia jirani yako. Wazungu walijichanganya, lakini nadhani kwa sababu ni watu ambao ni wabishi, hawataki kukubali, hawataki kushindwa, wamezoea ubishi, wamezoea upinzani, wao ndio kila kitu. Sasa mambo yamekuwa kwao, yamekula kwao, yanakula na kwa vizazi vyao. Wazungu hali ni mbaya sana. Yote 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 ni kwa sababu tu wazi waliingia vita ambavyo haviwahusu. Wanaenda kupiga na mtu ambaye ana malighafi, mtu anayewalisha, anayekulisha mheshimu sana. Vinchi vya Ulaya tulisema ni vinchi vidogo mno jamani, ni vinchi vidogo sana, vidogo vidogo. Kama unaona Burundi, Rwanda ni vinchi vidogo sana. Unavyosikia Belgium ni kanchi kadogo. Unavyosikia Uturuki ni vinchi vidogo. Unavyosikia Ureno ni vinchi vidogo. Unavyosikia Latvia huko wapi ni vinchi vidogo vidogo sana, lakini na malighafi hawana, chakula hawana, mafuta hawana, gesi hawana, ardhi ya kulima hawana, na watu wenyewe hawana. Ni vinchi vidogo vidogo vyenye watu wachache sana.
Mwisho wa siku wakaenda kununua ugomvi ambao hawahusu. Sasa yametokea kuwatokea, lakini taarifa ni wazi kwamba Umoja wa Ulaya, mbali na kwamba umemwekea vikwazo Urusi, bado Umoja wa Ulaya unapata gesi kwa shida sana, na bado Urusi, kampuni kubwa ya gesi Urusi, imeendelea kuuza gesi Ulaya kwa bei kubwa, na bado vile vile makampuni mengi ya Ulaya yameendelea kununua mafuta kutoka Urusi, na bado vile vile makampuni mengi ya Ulaya yameendelea kununua chakula kutoka Urusi, kwa sababu wao hawana kitu. Kwa wanalazimika sasa hivi wanaipata gesi kwa shida sasa hivi kwa gharama kubwa, wanapata mafuta kwa shida kwa gharama kubwa, wanapata chakula kwa shida kwa gharama kubwa, kwa sababu haya manchi ya Ulaya hawana malighafi, hawana ardhi, hawana chochote kile. Walikuwa wanamtegemea Urusi katika mambo mengi sana. Sasa hali imekuwa ni tofauti kwa sasa hivi. Wazungu sasa hivi wanapumulia mashine. Mungu awasaidie na mwitikieni ameni uko mliko. Sasa ukiangalia Bahamuti, sasa Bahamuti yenyewe pia ndio imeisha hivyo, imechomeka sana, imepigwa kiberiti mno, haifai. Sehemu kubwa ya Bahamuti imeungua na moto, na baadhi ya vikosi vya Ukraine vimeendelea kuondoka mdogo mdogo baadhi ya maeneo, na baadhi ya makamanda pia wameendelea kumshauri Zelensky aondoe majeshi kabisa, kwa sababu makombora yanapigwa, yanapigwa makombora kila siku. Na sasa hivi Urusi anatumia makombora mazito mazito, sio tena yale makombora mepesi mepesi, atumia makombora mazito mazito yanatoka katika ardhi ya Bahamuti. Bado kwa sababu wazungu ni wabishi, sababu Zelensky ni mbishi, kwa sababu Zelensky ni kibaraka, yeye haoni hilo, lakini Bahamuti imeisha. Imeisha sababu mtu anayepigana naye ni mtu ambaye amezoea vita, ni mtu ambaye anapenda vita. Kwake vita ni kama burudani. Ukiwachukulia Wagner kama Wagner wao vita ni kama burudani. Nani anayeumia zaidi? Ni Ukraine anayeumia, hata kama akiyakomboa majimbo hayo, japo ni kitu ambacho kiwezekani. Na tunajua Ukraine na Umoja wa Ulaya na Marekani wana mpango wa kurudi upya, sasa hivi wanajipanga upya. Sasa hivi wanajipanga upya. Ndege zinapelekwa kule, makombora yanapelekwa kule, risasi, mamluki anajipanga upya ili aweze kurudi tena kuyakomboa majimbo yake mwezi wa 5, mwezi wa 6, mwezi wa 7. Lakini mwanzoni kabisa Ukraine na Marekani na Umoja wa Ulaya walikuwa wamepanga kwenda kurudi kuyakomboa majimbo kuanzia mwezi wa 4. Lakini mpaka sasa hivi Zelensky amesema kwamba mpaka sasa hivi hajapewa chochote kile. Mpaka sasa hivi hana chochote. Hana ndege, hana mizinga, hana vifaru, hana mamluki ya kutosha, hana nini. Kwa amesema kwamba na yeye kama Zelensky hawezi kuingia vitani mpaka pale ambapo watakapompa msaada wa kutosha kwa 100% kwa 200% ndipo atathubutu kwenda vitani. Maana ni kwamba Zelensky amejifunza. Zelensky amejifunza. Wanasema asiyejifunza hana hatua. Asiyejifunza hana hatua. Amejifunza kwamba amefahamu sasa nguvu ya Urusi. Amepata akili sasa Zelensky, amefahamu uwezo wa Vladimir Putin. Amepata akili sasa Zelensky, amefahamu kama Wagner sio kuwapuuza kama wanavyowaita wenzao wote mamluki, sio mamluki. Wagner ni wanajeshi kamili, sio mgambo. Wagner ni wanajeshi kamili, sio mgambo. Amepata akili Zelensky ya kwamba kumbe Urusi ni lidude likubwa. Amepata akili ya kwamba kumbe Urusi ni nchi ambayo ina jeshi bora, harudi nyuma. Amepata akili ya kwamba kumbe wanajeshi wa Urusi wana uwezo wa kupigana masaa 12 pasina kupumzika. Amepata akili ya kwamba kumbe Urusi sio mtu wa mchezo mchezo, ndio maana anaogopwa mpaka na Marekani. Amepata akili ya kwamba vita si lele mama, vita si vya mama yake wala baba yake. Zelensky amepata akili sasa. Amesema kwamba siwezi kuendelea na vita, siwezi kuanzisha operation nyingine mpya mahususi kwa ajili ya kuyakomboa majimbo ya yote manne mpaka pale ambapo Umoja wa Ulaya na Marekani changanya Canada watakapoamua sasa kupeleka msaada kamili, msaada unaoeleweka sio msaada wa kuungaunga, ndipo na yeye Zelensky ataamua sasa kuanzisha operation mpya, operation ya ukombozi. Nje hapo amesema kwamba nje hapo haendi popote, nje hapo haendi popote. Tuliwaambia mwanzoni kabisa, Zelensky amejichanganya. Zelensky ameingia pabaya. Zelensky ameponzwa na Marekani. Tuliwaambia mwanzo, hata afanyeje, ainame ainuke, hata afanye vipi, hata apewe msaada wa aina gani, kumshinda Urusi vitani ni ngumu. Tuliwaambia kwamba huyu bwana hata afanyeje, hata apambane vipi, hata akaroge, Zelensky kwa nature ya Ukraine jinsi ilivyo, ni moja nchi maskini Ulaya, ni moja nchi ambayo ina jeshi bovu duniani, ni moja nchi ambayo haina uchumi wa kutosha, ni moja nchi ambayo haina uwezo kabisa. Urusi anaifahamu ile nchi. Tukasema hata Zelensky afanyeje hawezi kushinda vita. Tuliwaambia watu, wakatupuuza, wakupuuza, wakapuuza, wakuzingatia, wakazingatia. Hasa hali inavyoendelea sasa hivi, nani atakayemsaidia Zelensky tena? Nani atakayemsaidia Zelensky tena? Nani atakayemsaidia Zelensky tena? Ni nani? Tuliwaambia mwanzo. Nani ambaye sasa Zelensky amepewa kila aina ya msaada, kapewa kila kitu Zelensky wa watu, lakini sasa amepewa msaada ambao hautoshi, msaada wenyewe wa kuombaomba, msaada wenyewe wa kuungaunga. Sasa hivi amekimbilia Canada kule, sasa hivi amekimbilia Canada imsaidie. Juzi kati hapo alienda India imsaidie. Juzi kati hapo alikuwa Ulaya. Nani sasa mwenye uwezo wa kumsaidia Zelensky fuli amsaidie, sio kwa mashaka mashaka, sio kwa masharti? Nani ambaye yuko tayari kutoa jeshi yake aende akamsaidia Zelensky kama inavyotakiwa? Ameomba kujiunga na Umoja wa Ulaya mpaka sasa hivi wapi? Ameomba kujiunga na NATO mpaka sasa hivi wapi? Amepewa Finland. Ameomba na kuomba, ametuma barua za kutosha, amesafiri na kusafiri, lakini wapi? Nani mwenye uwezo sasa wa kumsaidia Zelensky inavyotakiwa? Ampe ndege 200, ampe wanajeshi 30,000 au 50,000, ampe mizinga 400, 500, ampe kila kitu. Zelensky aende akayakomboe majimbo yake. Nani? Asante sana. Ni mimi basi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, na wasalimu wote katika ukuu wa Afrika, na wakaribisha wote ndani ya Baba wa Kivita na Historia ya Dunia.